Mtazamaji, iwapo una mtu wa familia, iwapo una rafiki ambaye anaishi katika nchi za Iraq, Iran, Qatar, Kuwait, Oman, nchi za Saudi Arabia, Israel, asikudanganye mtu, hali ni mzuri, hali ni mbaya sana, sababu mambo ambayo yanaendelea pale Middle East wakati huu wa hii vita, mtazamaji, ni mambo ya kuhuzunisha, ni mambo ambayo you have to check on your friend. Iwapo unaweza ukaweza ni kupata kuongea na yeye na ukaweza ni kumjulia hali mwanzo. At this moment, at these times, maisha ni mbaya, na sikudanganye mtu pale zile nchi ambazo zinaendelea vita wakati huu ati usalama uko sabamba. Mtazamaji, we all know that watu wengi wanasafiri kuelekea nchi kama UAE, Qatar, Kuwait, nchi za Israel kutafuta riziki, mtazamaji, na hiyo ni jukumu ya kila mtu kuweza ni kutafuta riziki. Mwanzo lazima uweze ni kutafuta namna ya kuishi. Now you umeweza ni kupatikana na vita wakati mbaya katika nchi ya wenyewe, mtazamaji. If today the government of Kenya, na sijafahamu vizuri what is the government doing about the citizens ambao wanaishi katika nchi za zenye ziko Middle East, pahali ambapo vita inaendelea. Sifahamu vizuri nini nchi yetu inafanya hakika kujitolea kuweza ni kuwasaidia Wakenya ambao wanaishi katika zile nchi. Kulingana na data yangu mtazamaji, nimeweza ni kuona more than 500 people live in these countries in the Middle East, the Gulf countries. Mtazamaji, tunafahamu kwamba Wakenya wengi ambao wanasafiri pale wanaenda kufanya kazi kama za security, kazi za house help, kazi kama vile za drivers na mambo kama yale ya transport. And ladies and gentlemen, ebu sasa imagine hichi kisa mtazamaji, umeweza ni kupatikana katika nchi ya wenyewe. You don't have the original documentation za kuweza ni kuwa ukiishi katika ile nchi, and then kumeweza ni kupatikana hali kama hii ambayo ni ya hofu, hali ya tete, kila mtu anatorokea usalama wake. Mtazamaji, what do you do? Umeweza ni kujikuta in the middle of a danger, a very dangerous danger. Na mtazamaji, in this video nitaweza ni kukuelezea ni nini ambacho hasa kinaendelea pale katika zile nchi za Middle East and are the Kenyans in the Gulf countries safe? Mtazamaji, wakati umeweza ni kuwa wewe you are a citizen, you have a right of to be secure, you have a right to have security pahali popote ambapo upo. Mwanzo unalipa ushuru na uliweza ni kuchagua serikali iweze ni kuwa ikikupatia ulinzi tosha. Wakati huu hatuwezi tukalaumu serikali, lakini tunaweza tukailaumu mwanzo. Inafaa kuwa ikijitolea kabisa kuweza ni kutafuta namna ya venye wa Kenya pale ambao wako katika zile nchi za Gulf countries pale Middle East kuweza ni kutafuta namna ya venye wanaweza wakasaidika. Mtazamaji, right now vita ni kali, na mtazamaji, if you don't know what is going on, the United States together with Israel waliweza ni kuungana na wakaanzisha vita dhidi ya Iran. Wako na a lot of factors zenye zinatuma hii vita iendelee. Number one, we have a lot of factors. Tuko na mambo ya mafuta, tuko na mambo ya kuweza ni kuwa wakitengeneza zile nuclear power, and I don't think that the United States wanaweza kuwa wakifikiria kwamba kuna nchi ambayo inaweza kuwa ikitengeneza nuclear power zaidi yake. Kuna zile njia pia wanatumia kupitisha mafuta. Kuna vita ambayo imekuwa pale mtazamaji, tangu wakati wa George Bush, tangu wakati wa Barack Obama, kumekuwa na vita hasa baada ya Israel na Marekani kuweza ni kushambulia Iran. Iran ilianza kurudisha makombora mtazamaji. And what happens now? Iran inashambulia kambi za kijeshi, embassies ambazo ni ubalozi ambazo zinahusishwa na Marekani. Na sasa mtazamaji, hii ni vita ambayo ni noma sana. Vita inaendelea vibaya sana pale kati ya zile nchi za Middle East. Sasa shida inaingilia hapa, mtazamaji. Wewe ni Mkenya na umeweza ni kujipata katikati ya hii vita ambayo ni ya makombola, mtazamaji. What do you do? You don't have enough support. Hauna pahali pa kutorokea, mtazamaji. Siku ya leo tuliweza ni kuona the Qatar government ikiweza ni ku evacuate the residents ambao wako karibu pale na embassy ya Marekani ambayo iko pale Doha. That means life is at risk. Hii ni kama gambling because you don't know where is the next target of Iran, where the next target of Israel, where is the next target of the United States. Now, ladies and gentlemen, asikudanganye mtu kwamba hali ni iko salama wakati huu in the Middle East. If you have a friend, make sure you confirm to them kama wako salama, kama maisha inaendelea vizuri. So according to my own information ambayo nitaweza nikuwa nikikusomea hapa, mtazamaji, siku ya leo asubuhi Iran iliweza ni kulaunch makombora ikitumia drones kwa nchi tofauti tofauti. Nimekueleza ni zile nchi ambazo ziko pale Middle East. Siku pia ya leo Israel pamoja na Marekani iliweza ni kupiga kambi za kijeshi ambazo ziko pale Iran na pamoja na nuclear plants sites ambazo ziko pale Iran. Mtazamaji, nimekuambia the United States together with Israel wako na a lot of factors ambazo zinachochea hii vita. Pia Qatar iliweza ni kuwa ikihamisha pale, kama venye nimeweza ni kukuelezea, iliweza ni kuwa ikihamisha watu pale katika sehemu tofauti karibu na barozi za pale Doha, barozi ya Marekani pale Qatar. Mtazamaji, pia pale Saudi Arabia kuna shambulizi ambazo zimefanyika kulipua a plant ama pahala ambapo mafuta inatengenezewa, mtazamaji. Na kumbuka at this moment vita inaendelea ni kali na ni ya maspesheli ambao wana specialize sana sana, mtazamaji. Drones zinatumika sana. Hizi ni ndege ndogo sana kuweza hata ni kuiona wewe unastukia tu mlipuko imeweza ni ku land pahali ambapo upo. Pia kuna ndege ambazo nimeona zinatumika, ndege ambazo zina marubani. That means these are specialists, ni watu ambao wanaendelea kupiga makombola pale katika hizi nchi. And ladies and gentlemen, hali ni mbaya sana wakati huu. Pia the air defense system za nchi zimeweza ni kuharibiwa, mtazamaji, na a lot of missiles zinalaunchiwa, mtazamaji wangu, wakati huu wa vita hii ambayo inaendelea. Mtazamaji, kuna kitu moja ningeweza nataka kuelezee. A missile ni kitu ambayo imetengenezwa na a lot of chemicals, na wakati imeland mahali, sio kulipua tu ikaacha kitu ambayo unaweza ukaona, janga ambalo unaweza ukaona. Hizi chemicals, mtazamaji, ni kitu ambayo inaweza ikatuma the rest of your life iweze ni kubadilika. The President of the United States anasema he is not quitting, lazima aendeleze hii vita. Now people, nimeweza ni kuona wachanganuzi wa mambo kama haya ya kivita na nini wakisema maybe kwa muda ujao labda Marekani itaweza ni kuchoka, mwanzo inatumia nguvu zaidi, inatumia bidhaa zaidi, kwa hivyo labda inaishiwa pale katika storage ambayo mambo ambayo wameweza ni kukana, mtazamaji. According to the report, hundreds of people have already lost their lives in just 5 days. And that, hiyo ni mambo tu, ni ripoti za juu juu. In the real sense, very many people have lost their lives and that is a fact. Mtazamaji, iwapo una mtu ambaye anaishi pale katika zile nchi za Gulf countries, these people are not safe. And ningeweza ni kutaka labda tuweze ni kupata ripoti pia venye kunaendelea. Kama kuna mtu ambaye anaweza kuwa akitazama hii video akiwa katika zile nchi, ni vizuri aweze ni kutueleza maisha ikoje pale, mtazamaji. Ladies and gentlemen, vita inaendelea na asikudanganye mtu, hali ni salama until it is proven that it is safe na vita imeweza ni kutulia. At the current times, the United Nations wameweza ni kuwa wakiweza ni kuita maongezi ili vita iweze ni kutulia, but hakuna nchi ambayo inataka kuonyeshana kwamba iko weak, inataka kuquit vita, and that inaweza ikatuma vita ikaendelea. Mtazamaji, asante sana kwa muda wako. Inakuchukua muda wa sekunde 1 kuweza ni kusubscribe iwapo unafurahishwa na kazi ambayo tunaifanya hapa Xpertizz24/7. Ladies and gentlemen, pahali ambapo upo wewe uko salama. Asante sana kwa muda wako. Mungu akulinde. See you in the next episode.